KTN News, Nairobi.
Naam, Kawira Mwangaza atasalia kuwa gavana wa kaunti ya Meru. Hii ni baada ya bunge la seneti kutupilia mbali pendekezo la kubanduliwa kwake lililowasilishwa na wawakilishi wadi kutoka Meru mapema mwezi huu. Na kama mwanahabari wetu David Muthoka anavyotuarifu, Gavana Mwangaza sasa amepata fursa nyingine ya kuongoza Meru baada ya kukwepa shoka hilo la kumtimua ofisini.
Dakika chache tu baada ya saa 9 mchana, kamati ya maseneta 11 ambayo imekuwa ikikagua kuondolewa kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza ofisini tangu Jumanne iliwasili katika makao ya seneti kuwasilisha ripoti yake. Ni ripoti ambayo endapo ingekubaliana na pendekezo la wawakilishi wadi hao basi ingemzima gavana Mwangaza, ila endapo ingeenda kinyume na pendekezo hilo basi Kawira Mwangaza angeendelea kuwa gavana wa Meru. Spika wa seneti Amason Kingi alipompa mwenyekiti wa kamati hiyo Boni Khalwale fursa ya kuweka wazi uamuzi wa kamati hiyo, ilikuwa dhahiri kuwa gavana Mwangaza alikuwa ameponea shoka la kutimuliwa ofisini.
Mr. Speaker, sir, after the consideration and investigations, observations were made, conclusions were made, and by a decision of one after member after member, all the 11 members agreed and recommended to this House in this report that the charges, Mr. Speaker, none of them was proved or substantiated. I thank you, Mr. Speaker.
Hata hivyo, mbali na kumwokoa gavana Mwangaza, maseneta hao walikuwa na wosia kwa gavana huyo watatu wa Meru.
Elected on an independent ticket, flooring giants like Kiraitu and Linturi. But Mr. Speaker, I think I want to advise the governor, all those achievements should not make power get into her head, Mr. Speaker, going forward.
Kushirikiana na ma MCAs wako ndio kutaleta maendeleo, na hayo maendeleo ndio yanatakana na watu wa Meru. Kwa hiyo dada yangu, mimi naweza kukuambia kitu kimoja: weka kiburi, weka kujidai, weka hivyo vitu vyako vyote ambavyo unafanya mpaka ma MCAs hawataki kufanya kazi na wewe kando, alafu utumikie watu wa Meru na kuwasaidia ma MCA pia vile vile kuleta maendeleo katika maeneo yao. Hiyo ni usia wangu kwako, na umeponea chupu chupu, Waswahili husema umeponea chupu chupu, otherwise ungeona barabara ya kwenda nyumbani.
Baadhi ya maseneta hata hivyo walitofautiana na wenzao wakishikilia kuwa ripoti ya kamati ya seneta Khalwale ilikuwa imemwondolea lawama gavana Mwangaza.
We have witnessed double standards when it comes to women leadership. I am a recent victim, and we have to stand firm. We have to stand firm in our space with no apologies, and we are here to stay. Women leadership is here to stay.
Na kulingana na wengine, gavana huyo angefaa kutimuliwa.
Mr. Speaker, many substantive issues were raised by the MCAs, but unfortunately it was glossed over. Number two, we have today, in my own observation, we have legitimized temporary impunity.
I was very clear, and the law is very clear on this matter. When the report has been tabled, the matter ends there. Whether you have misgivings or not.
When members, Mr. Speaker, let me finish. When members were congratulating, we didn't have a problem. When you are being congratulated, we didn't have a problem.
Can you take your seat? I order you to withdraw for the remainder of the day. Kindly proceed to withdraw.
Akiwa na machozi ya furaha, gavana Mwangaza kwa upande wake alipongeza seneti kwa kumpa fursa ya kuendelea kuwa kwenye usukani wa kaunti ya Meru.
Wamefanya haki haswa kwa mimi kiongozi. Mungu awabariki sana, na nimeona ya kwamba Kenya ina watu ambao wanajua what to do and what they are supposed to do.
Macho yote yatasalia kwa gavana huyo ambaye pia ni askofu kuona ni vipi atakavyoligeuza dau la kaunti ya Meru ambalo karibu lizame.
Hatua ya maseneta ya kumwokoa gavana Kawira Mwangaza inakuja kama zawadi ya mapema ya mwaka mpya kwa gavana huyo ambaye sasa ana kibarua cha kuzika tofauti na madiwani wa Meru waliopitisha mswada wa kumtimua nje ya ofisi na kuashiria mwanzo mpya kwenye mwaka mpya. David Muthoka, KTN News, nikiwa katika majengo ya bunge Nairobi.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya Kawira Mwangaza, gavana wa kaunti ya Meru, tupate mapumziko mengine mafupi sana na kisha tutaendelea na taarifa zetu. Salia papo hapo.